Ni ufungaji wa kongamano la kimataifa la tatu la uchumi wa buluu jijini Dar es Salaam, ambapo waziri wa uchumi wa buluu na uvuvi Zanzibar, Shabaan Ali Othman, amesema sekta ya uchumi wa buluu ni sekta yenye mchango mkubwa kiuchumi licha ya kuainisha changamoto zinazoikabili sekta hiyo.
Majadiliano ya kongamano letu yamebainisha kwamba uchumi wa bluu unakabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na uvuvi wa kupita kiasi, uchafuzi wa bahari, mabadiliko ya hali ya hewa, uvuvi haramu, uharibifu wa makazi ama mazalia, kutopatikana kwa taarifa sahihi na mambo mengine mengi ambayo yanashabihiana na hayo. Bila shaka nabaki na imani kwamba tutatumia maarifa tuliyoyapata kwenye kongamano hili kushughulika na changamoto tajwa kwa dhati na kwa ushirikiano baina ya serikali, wadau, jamii katika kuandaa mipango na sera endelevu.
Naye waziri wa ujenzi, uchukuzi na miundombinu nchini Gambia, Ebrima Sillah, amesema nchini Gambia wanathamini sekta ya uchumi wa buluu, kwa hiyo amezishauri nchi za Afrika kuendelea kulinda rasilimali za bahari.
We should continue to emphasize is capacity building in the sector, but also to relook at the fundamental role of port state control actors, especially at the maritime institutions, because most of the problems that we talk about here are actually man-made, most of them. And therefore, countries that have advanced in dealing with some of these things have started driving the dividend from the blue economy. Now, for Africa to also benefit from this great resource, especially the resources that lie beneath our waters, we have to take this very, very seriously. And as a result, maritime agencies and governments should take inspections very seriously so that pollutants and vessels that roam our waters are properly checked and also are properly controlled to ensure that our marine ecosystems thrive and also the resources that lie beneath our waters and our oceans and our lakes are properly utilized. Our waterways are not polluted, and that we deal with insecurity relating to piracy and all other issues so that goods and services that use marine ecosystems can reach the consumers effectively, efficiently, and without breach.
Juhudi hizi za wadau wa sekta ya bahari zinakusudia kuona sekta ya uchumi wa buluu inachangia kikamilifu katika maendeleo ya nchi za Afrika, huku ikiendelea kulinda na kudumisha rasilimali muhimu za bahari kwa vizazi vijavyo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.